Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Habari za wakati huu mtazamaji wa East Africa TV. Hii ni Kabumbu Show, kipindi ambacho kinakujuza mambo mbalimbali yanayojiri kwenye ligi kuu ya Vodacom. Hapa studioni uko nami mwongozaji wako wa kipindi Zainab Mwana Mfindama, lakini siko peke yangu, niko na wachambuzi wa soka Ali Mayai pamoja na Oscar. Kikubwa siku ya leo tutaangalia ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom ambao tayari klabu ya Young African imeweza kuutwaa msimu wa 2014 2015. Na katika ubingwa huu tutaangalia licha kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zimeonekana kuwepo, lakini Yanga wameweza kufanya vizuri katika mechi zao za mwisho na mwisho wa siku kuweza kuwavua Azam FC ubingwa na hatimaye kuutwaa wao kwa mara ya 25 tangu kuanzisha kwa ligi hii. Lakini kabla ya kuendelea na kuwapa nafasi wachambuzi wangu wa soka, tupate maneno ya wadhamini kisha tutaendelea.
Iwe pocho J Millions, nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera usichelewe, tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo ono amecheki ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Shukrani Vodacom ambao mnatupa nafasi ya kuwapa kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji wa Kabumbu Show, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo tutaangalia ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom ambayo takriban imebaki michezo miwili na baadhi ya timu ina michezo mitatu kumalizika kwa ligi ya msimu wa 2014 2015. Tumeona klabu ya Young African baada ya kutimiza pointi 55 imeweza kutoa ubingwa na kuwavua Azam FC. Kama nilivyokuambia awali, changamoto nyingi zilikuwepo katika klabu, katika masuala ya uamuzi, viwanja na hatimaye hata baadhi ya masuala ya kishirikina ambayo tumeshazungumzia mara kadhaa hapa studio. Lakini tumeona timu hii imeweza kufanya vizuri katika mechi zake za mwisho kwa kushinda mabao mengi ambayo yameweza kuwatoa kimasomaso msimu huu. Tunaona kulingana na ushindi wa Yanga, nini siri ya mafanikio yao?
Ukiangalia trend ya ligi ya mwaka huu unaona moja kwa moja kwamba ni tofauti na miaka iliyopita kutokana na aina ya ushindani uliokuwepo. Kwa hiyo bingwa anayechukua katika ligi ya mwaka huu it's obvious anatakiwa afurahie sana na asherekee sana kwa sababu ligi ilikuwa ni ngumu na bado ligi ni ngumu kwa sababu mpaka sasa hivi tofauti kati ya timu moja na timu nyingine bado imekuwa ni ndogo sana ukiachilia mbali nafasi za juu ambazo Yanga walikuwa wanashindania na ubingwa. Kwa hiyo ukiangalia historia ya tangia ligi ilivyoanza Yanga unaweza kuona kumekuwa na mabadiliko tofauti na jinsi timu ilivyoanza. Ilianza katika hatua ya kusuasua, ilikuwa chini ya kocha Mwalimu Marcio Maximo na haikuwa inacheza mpira mzuri. Lakini baada ya kuja Mholanzi Van der Ploeg, unaona kabisa kwamba timu ibadilika, imekuwa inacheza mpira wa kushambulia na inafunga magoli. Na especially katika hizi mechi za mwisho Yanga amefunga mabao mengi sana. Kwa hiyo ukiniuliza mimi naona kitu cha kwanza ni falsafa ya mwalimu. Naona falsafa ya mwalimu iliendana na aina ya wachezaji ambao wako Yanga. Huyu falsafa yake mwalimu ni mpira wa kushambulia na amekutana na timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wanaendana na falsafa yake kwa maana ya kushambulia. Kwa hiyo watu kama kina Mrisho Alfani Ngasa, watu kama kina Simon Msuva, kina Pasha Imani, kina Hamis Tambwe, wote ni attack minded player. Kwa hiyo kwa falsafa zimeoana ya mwalimu pamoja na wachezaji. Lakini kitu kingine kikubwa nafikiri ni utulivu, kwa sababu hizi timu kubwa Yanga au Simba kwa miaka ya nyuma ilikuwa ikipoteza mechi moja mechi mbili kuna kuwa hakutulia, lakini kwa sasa hivi unaona Yanga walifunga mechi na Simba lakini still walikuwa wametulia na wakaendelea. At the end of the day wanafanikiwa kuchukua ubingwa wakiwa na mechi mbili mkononi.
Lakini kuna
Kabla hujaongea Oscar, kuna kitu wanasema kwamba ili soka timu iweze kufanya vizuri inahitaji soka la vijana, lakini hali hii imekuwa tofauti kwa timu ya Yanga. Tunaona haina vijana wengi tofauti na timu hizi nyingine especially Simba, lakini imeweza kutoa ubingwa wa msimu huu. Hili unalizungumziaje?
unapozungumzia vijana hawana uhusiano wa moja kwa moja na timu kuweza kupata ubingwa. Cha msingi ni kuwa na timu imara ambayo inaweza ikapambana na kuweza kukupa matokeo. Na moja kati ya sababu ambayo imewafanya pia Yanga waweze kufanikiwa ni kitendo cha wachezaji wake kukaa pamoja kwa muda mrefu sana. Kuna falsafa inasema kwamba timu yenye safu bora ya ulinzi inashinda mataji na timu yenye safu bora ya ushambuliaji inashinda mechi.
Nashinda mechi.
Sasa ukitazama Young Africans msimu huu ndio timu ambayo unaweza ukazungumza kwenye ligi kuu, hususan kwenye hizi timu kubwa ambazo zilikuwa zinapigania ubingwa, timu ambayo safu yake karibu wachezaji wote Kwenye safu ya ulinzi ni watu ambao wamecheza pamoja kwa muda mrefu sana. Mtazame Juma Abdul, Oscar Joshua, angalia katikati mahali ambako anacheza Kevin Yondani pamoja na Nadir Haroub Cannavaro, lakini pia Mbuyu Twite, yes.
Nadir na Mbututi
Njoo hata kwenye nafasi ya goalkeeper, Deogratias Munishi, Ali Mustafa ni watu ambao wamekuwa Yanga kwa muda mrefu sana, tofauti na timu nyingine. Ukitazama Simba kwa sasa, labda Owino ndiye mtu ambaye ana muda pale, lakini kina Murushidi, kina Isiaka, Shabalala, utazungumzia Hassan Kesi, bado sio watu ambao wana muda mrefu sana kwenye timu.
Kesi.
Kwa hiyo hili ni eneo moja ambalo Yanga wamewini, wamekuwa na timu ambayo imekaa pamoja kwa muda mrefu sana. Na kitu kingine kilikuwa ni mabadiliko yale ya kiufundi ambayo Ali ameyazungumza, kwa sababu ukiwatazama wachezaji wengi wa Yanga sio wachezaji ambao wanaweza wakafanya vizuri kwa kukaba, ni wachezaji ambao wanahitaji free role, wacheze ile wanasema sex football, watu ambao wanajiachia kushambulia, kwa sababu unapokuwa na watu kwenye kikosi kama Simon Msuva au akina Mrisho Ngassa, sio watu ambao wanahitaji kutumia muda mwingi sana kuweza kukaa. Kwa hiyo mabadiliko pia ya benchi la ufundi yamekuja kuinufaisha Yanga, ingawa pia na utulivu wa uongozi, kwa sababu hizi timu za wanachama wakati mwingine uongozi unapokuwa umelegea, migogoro ya hapa na pale huwa ina affect moja kwa moja uwanjani.
Lakini Oscar, kwa kukaa pamoja, hata Azam ni miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji, especially defense, imekaa pamoja kwa muda mrefu sana. Ukiangalia watu kama kina Aggrey Morris, kina Said Moradi, kina Shomari Kapombe, wakina nani, wakina Bubu,
Akina Shua Boy,
Yeah,
kina Shua Boy.
lakini
lakini
Of course ni watu ambao wamekaa pamoja kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa
mwisho wa siku
yeah,
swala la kukaa pamoja, Azam nao ni miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji ambao wamekaa pamoja kwa muda mrefu
wameweza kuvuliwa taji.
ni sawa hicho unachokizungumzia, lakini mimi nimezungumzia safu ya ulinzi.
sana.
Sasa ukirudi kuitazama safu ya ulinzi ya Azam ambayo msimu uliopita ndio ilikuwa timu yenye safu bora ya ulinzi wakifunga magoli 15 pekee. Kwa sasa unawatazama tayari kuna mwingiliano. Shomari Kapombe ni mchezaji ambaye amekuja msimu huu, hakuwepo na timu misimu ya huko nyuma. Lakini pia kuna Pascal Serge Wawa ameongezwa naye ameingia kwenye nafasi mahali ambako hakuwepo msimu uliopita. Kwa hiyo kuna watu wawili ambao wameongezeka, lakini pia utakumbuka Azam wamekosa utulivu kwenye goalkeeper kati ya Aishi Manula na Mwadini Ali, tofauti na timu nyingine. Kwa hiyo unapoanza kuijenga timu lazima uanzie hapa. Mpaka sasa huwezi kujua kati ya Aishi Manula na Mwadini Ali.
Nitarudi tena kwenu wachambuzi wangu. Mtazamaji wa Kabumbu Show, safu bora ya ushambuliaji, safu bora ya beki ndio ambayo ndio inasaidia timu kutoa ubingwa. Hayo ni maneno ya Oscar. Tupate maneno ya wadhamini kisha tutarejea tena.
Iwe pocho J Millions, nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera usichelewe, tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo J Millions. Ono amecheki, ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Na sasa tuangalie meseji yako ambayo umetumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu Show. Huyu anaitwa Jaromi Manyika, hajasema anatokea wapi. Yeye anasema Yanga wako vizuri, walijipanga, wana benchi zuri la ufundi lililoongozwa na kocha Pluijm na Mkwasa, wachezaji waliojituma na kikubwa michuano ya kimataifa imewasaidia kujiamini msimu huu.
Alichozungumza ni sahihi, kwa sababu pamoja na mambo yote benchi la ufundi lazima lipewe credit, kwa sababu ndio linasimamia mipango yote na listi na nini vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kwa kweli Pluijm anatakiwa apate credit. And of course na hata wachezaji tangia walivyoweza kutransform mindset zao kutoka kocha aliyepita hadi kocha huyu na kukubaliana naye, ni kitu ambacho kwa kweli ndio kimefanikisha timu kuchukua ubingwa.
Huyu anaitwa Jackson Jackie anasema ushirikiano kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na mashabiki ndiyo siri ya mafanikio makubwa. Pongezi kwa Yanga.
Yeah, ni kweli unachokisema kwamba ushirikiano pia ndo swala la msingi ambalo limewafanya Yanga wafike hapa ambapo wamefika, kwa sababu hata ukitazama pia magoli ambayo yanafungwa na wachezaji unagundua kabisa kwamba kuna ushirikiano wa hali ya juu sana. Unaweza usimuone Mrisho Ngassa akifunga, lakini anahusika kwenye magoli mengi ambayo anafungwa na kina Amissi Tambwe, magoli ambayo yanafungwa na Simon Msuva. Kwa hiyo ile combination na hali ya utulivu, kukaa pamoja kwa muda mrefu kwa hawa watu kumepelekea wao wawe machampioni kwa mara ya 25 sasa.
Huyu anaitwa Juma Balawa anasema kujituma, ushirikiano, benchi zuri la ufundi, Chini ya Babu Hans pamoja na Master Mkwasa, usajili mzuri ndio swala pekee lililosababisha Yanga kutoa ubingwa. Na huyu anasema umoja uliopo kwa wachezaji ni njia iliyosababisha Yanga watoe ubingwa. Huyu anaitwa Shaibu Mpogoro, na wa mwisho anaitwa Shafii na Rapa anasema kukaa pamoja kwa wachezaji ni siri ya ushindi wa Yanga msimu huu. Mtazamaji wa Kabumbu Show, na hivi sasa tunaenda kuungana na mwenzangu Jonas ambaye amepata nafasi ya kuzungumza na wadau mbalimbali katika mitaa ya jiji ya Dar es Salaam kuhusiana na mada yetu ya leo pamoja na ligi kuu ya Vodacom msimu huu.
Licha ya mafanikio ya kushinda mabao 4-1 ambao wamewafunga timu ya Polisi Morogoro, lakini tunazungumzia ubingwa wa mara 25 wa timu ya klabu ya Young African ambao wameupata hivi karibuni katika michuano ya ligi kuu ya Vodacom na kupelekea kuwa wameshinda michezo 8 mfululizo ya mwisho ya michuano ya ligi kuu ya Vodacom. Hichi ndio kinachonifanya nazunguka na kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na hilo tu ambalo limenifanya nifike hapa. Msimu uliopita Yanga ilionekana kuyumbayumba hadi kupelekea kumfukuza Mashio Maximo ambaye alikuwa anaonekana timu haichezi vizuri. Kidogo baada ya kuja Prijim, timu imecheza vizuri, imechukua ubingwa, au hata angebaki Maximo ubingwa angechukua.
Singeweza kuchukua sababu mfumo uliokuwa anatumia ulikuwa sio mfumo wa ushindi. Ujue timu ukiiandaa vyema ni rahisi kuchukua ubingwa kuliko timu ambayo haijaandaliwa afu unataka kuchukua ubingwa, ni vigumu sana. Sisi hatutaweza kufika mbali endapo kama tuendelea kuwa na mfumo huu kusema mwisho wa wachezaji watano kusajili, hatutaenda popote. Mimi nafikiri kama ile Azam ingekuwa na wachezaji wengi wa kimataifa ingeweza kumfunga yule El Merreikh, lakini kwa mfumo huu hatuwezi kwenda popote. Kwa sababu sisi kama utakuwa na wachezaji wetu wakiona wamekuja wageni wengi wataweza kujituma kuliko ilivyo sasa, kwa sababu sasa hivi mtu akwambia mimi nikisajili Yanga hata nikikaa benchi nitakuwa nachukua hela tu.
Sasa hivi Yanga ina mazoezi makali. Sasa hivi ninavyoona hakuna timu ambayo inaweza kuisumbua.
Kwa kweli nimefurahishwa na timu jinsi inavyocheza. Kwanza inacheza kitimu, wanashirikiana na wana kocha mzuri. Kwa hiyo ili mafanikio ya Yanga ni kwa sababu wachezaji wote wanajituma na kocha walionaye mzuri, anajua jinsi ya mbinu za mpira, kwa sababu hata sifa zake za ukocha jinsi alikoenda sehemu nyingine sifa zake ni kubwa. Lakini pamoja na hayo mimi naisi Yanga iwe makini sana, isibweteke yani na ushindi ulioupata, na hata ikienda kule kucheza na Etoile du Sahel, yani icheze kitimu. Mfano mechi ya Zambia, Zambia ilimfunga Liberia, Liberia akiwa nani mchezaji na wachezaji wazuri wa kina star, ilikuwa na mastaa wengi.
Mafanikio haya ambayo klabu ya Yanga ameyapata ni kwenye ligi kuu ya Vodacom peke yake au moto ndio unawaka hata katika anga za kimataifa?
Mafanikio ya Yanga aliyopata sio kwenye ligi kuu ya Vodacom, hata katika anga za kimataifa. Vitu vilivyochangia mpaka Yanga inafanya vizuri, kwanza ni uongozi thabiti, wachezaji wanalipwa kitu wanachohitaji, wanalipwa kwa wakati unaotakiwa.
Hayo ndio yanayozungumzwa na wadau mashabiki wa kileketwa klabu ya Young African baada ya timu yao kufanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom. Nimesema mwanzo ni ubingwa wa 25 kwa klabu hiyo ya Young African na kuacha wapinzani wao Simba Sports Club na wengine wengi ambao walishawahi kuchukua. Hata Tukuyu Rangers ishachukua na ikashuka moja kwa moja hadi sasa imepotea katika dira ya soka. Na amezungumzwa akitolea mifano timu ya Zambia ilikuwa na wachezaji ambao engo lao ni la chini, lakini ukapambana na Ivory Coast, lakini Ivory Coast ilikuwa na masupastar wengi na Zambia ikachukua ubingwa wa Afrika. Tazama mengi yanayokuhusu katika Kabumbu Show za mitaani, balozi wako Jonas Emmanuel.
Kama uwezekano upo wa kumfunga huyo polisi, polisi kacheza miguu na huyo mwingine anacheza miguu, hakuna kitu kingine kilichobadilika. Wenzetu kama ukiangalia juzi, hata sisi hapa juzi, yule mtu mchezaji aliyotusumbua sisi sio nani yule, sio mwenyeji wa kule, lakini au mchezaji aliyomtoa hawezetu Azam, sio kwamba sio nani kule, lakini yule ni mtu wa nchi nyingine, lakini kwa sababu anatufahamu, yule ni Mkenya, kaona Watanzania na wajua udhaifu wao. Sisi tunapotaka tusajili mchezaji, anatuambia wachezaji mwisho wanne, wakati sisi tuna uwezo wa kusajili wachezaji sita. Ina maana sasa hivi kwamba tukaenda kule wakemkaba sana Msuva, sisi hatuna mtu wa kugezwa kinge, na kila hata tunakwenda kule jina wao kuwepo, wanajua kwamba kwa vovote atakuwa mtu machachari Ngasa. Kwa kila Mtanzania anajua Yanga machachari nani Ngasa. Wale wameondoka na jina letu wote kwamba jina la Ngasa ndo aliowapa tabu.
Kwanza timu yetu ya Yanga kuna kipindi ilishuka sana, tofauti ambavyo tulivyokuwa tunatarajia mpaka sasa hivi ilipokuwepo, na hisi ingefika mbali zaidi ya hapa. Yaani ingefika mbali kuliko hapa tulipokuwepo.
Pengine ubingwa ingetangaza mapema kuliko kuchelewa kama sasa hivi.
Yaani tungechukua ubingwa mapema sana kuliko sasa hivi, nahisi kama tumechelewa, ila sio mbaya sana kwa sababu unaambiwa tumekumbuka shuka kumekucha, ila ni nzuri zaidi kwa sababu tutajifunza kitu pamoja na tunapohitaji kocha tutakuwa tunaangalia vitu muhimu vya kumtafuta yule kocha.
Sio ili mradi kuleta kocha bora awe mzungu au bora awe anatoka nchi za wenzetu za mbali, hamna. Ushauri ni mkubwa, anataka kuongelea kwamba lazima viongozi wa Yanga wawe makini katika usajili na katika pia maandalizi ya kocha. Yaani lazima wawe makini sana viongozi wazima, hata katika swala la wachezaji ni kuangalia kama wenzetu wa soka la kulipwa nchi za nje. Swala la kufukuza makocha nalo naona sio zuri sana, kwa sababu unapomfukuza kocha huyu, anapokuja kocha mpya analeta tena, tuseme analeta tena status zake mpya. Kwa hiyo zile za zamani walizozoea wanabadilishwa, wanaletewa tena mfumo mpya. Waendelee tuna kocha kama kocha yule yule, basi inakuwa ina shida. Ni kukaza.
Basi haya ndio yanayozungumzwa na mashabiki wa kereketwa wa klabu ya Young African kuhusiana na kile ambacho kinachopatikana ni ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom wamefanikiwa kutwaa. Ukisoma bendera yao wanakuambia daima mbele kurudi nyuma mwiko, na tayari wamefikisha makombe 25 ya ligi kuu ya Vodacom tangu waanze kuchukua ubingwa huo. Hongera Young African kwa kufikia mafanikio hayo, na sisi tunawatakia maandalizi mazuri ya kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Tayari nishazungumza na wadau wa soka. Balozi wako Jonas Emmanuel, sina la ziada, nikurudishe kwake Zainab Widi Mfindama, ana mengi ya kuzungumza na wewe, hususani mafanikio na mengine mengi yanayohusu ratiba ya ligi kuu ya Vodacom na matokeo mengine ambayo yamefanyika ndani ya wiki hii.
Asante sana Jonas, na hao ni baadhi tu ya mashabiki ambao wamepata nafasi ya kuzungumza na mwenzangu. Shukrani mtazamaji wa Kabumbu Show, nawe bado una nafasi kubwa ya kututumia video yako na kutumia kulingana na mada yetu husika. Unajirekodi na kisha kutuma katika namba zinazopita kwenye skrini yako. Weekend iliyopita tuliona kuna michezo ilipigwa kwenye viwanja vya ligi kuu ya Vodacom tukiwa tunaelekea ukingoni, na tumeona Mbeya City wakiweza kuendeleza ushindi wao baada ya kuwafunga Simba, wameenda kufunga Kagera Sugar. Tunashuhudia Mtibwa Sugar akiendelea kudorola baada ya kupokea kipigo kutoka kwa wanamgambo wa Ruvu, JKT Ruvu, na tumeona Azam wameweza kuendelea kutetea nafasi yao ya pili japokuwa hawajaipata hadi hivi sasa baada ya kuwafunga Stand United bao 4-0.
JKT Ruvu.
Kipindi hiko hiko Simba wakibuka na ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Ndanda FC. Unauzungumzaje mchezo wa Mtibwa Sugar pamoja na JKT Ruvu?
Mtibwa ni timu ambayo imestack kuanzia mechi za mwanzo, miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinafanya vizuri katika hasa kwenye safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Ame Ali ambaye kuna kipindi alikuwa ndo top scorer, alikuwa anaongoza kwa kufunga mabao. Mpaka sasa hivi idadi ya mabao alionayo ndio ile ile ambayo alifunga katika msimu wa raundi ya kwanza. Kwa hiyo Mtibwa bado imeendelea kukwama na JKT Ruvu waliingia wakiwa wanajua kwamba lazima washinde mechi hiyo, na uwanja wa Manungu sasa hivi umekuwa ni uwanja ambao uko fair, mtu yoyote ameenda amekuwa akienda anapata matokeo. Kwa hiyo utashi wa JKT Ruvu ulikuwa ni mkubwa zaidi kuliko uwezo wa Mtibwa kuzuia. Ndio sababu wameshinda JKT Ruvu na kupata pointi 3 na kufikisha pointi 28, na Mtibwa wanazo hizo 28, ingawa si sehemu salama kwa sababu mpaka angalau uwe na pointi 30 ndio unaweza kuwa uko salama kukwepa ile hatari ya kushuka daraja.
Oscar, tumeona pia Tanzania Prison wakiendelea kujikokota na wameweza kumfunga Mgambo JKT mkoani Tanga. Hili nayo unalizungumziaje?
Tanzania Prisons wanaonekana kwa sasa kuamka, na hii inanikumbusha pia msimu uliopita, kwa sababu utakumbuka walihitaji pointi 3 kwenye mchezo wao wa mwisho ambao umecheza Jamhuri Morogoro na Ashanti United ili waendelee kusalia kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ni timu ambayo baada ya kuona maji yako shingoni kwa sasa wanapambana kwa kila hali, kwa sababu hakuna namna, wanahitaji pointi 3 kwenye kila mchezo ili kuweza kusalia kwenye ligi kuu.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, weekend hii pia kutakuwa na mechi kati ya Azam pamoja na Simba ambao zote zinawania nafasi ya pili kwa ajili ya kushiriki kombe la shirikisho hapo mwakani kwa michuano ya kimataifa, na pia kutakuwa na mechi kati ya Tanzania Prison na Mbeya City. Hii ni dabi ya mkoani Mbeya. Kutakuwa na mechi kati ya Kagera na Ndanda FC. Ali, unauzungumziaje mchezo wa Azam pamoja na Simba Sports Club?
Hii ni mechi itakayotoa mwelekeo wa timu gani inaweza kushika nafasi ya pili ili kuweza kupata nafasi ya kuwakilisha nchi mwakani. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana kwa timu zote mbili, kwa sababu draw inaweza ikainufaisha Azam kwa kiwango fulani kuliko Simba. Kwa hiyo kwa Azam hata kama watapata sare kwao itakuwa ni nzuri kwa sababu ya gap ya pointi walionayo kati yao na Simba. Kwa hiyo kwa Simba zaidi hakuna kitu kingine zaidi ya kupata pointi 3 ili wasubiri pia mchezo wa Azam na Yanga ili waweze kuwa na uhakika kupata nafasi ya pili.
Kuna mchezo wa dabi ya mkoani Mbeya kati ya Tanzania Prison na Mbeya City. Unauzungumziaje Oscar?
Nadhani kama kuna timu ambayo ingetamani labda iwe michezo 10 imesalia kumalizika kwa ligi hii, ingekuwa ni Mbeya City, kwa sababu wameonekana kustruggle kwa kiwango kubwa sana msimu huu, lakini wakati ligi inaelekea mwishoni, wameonekana ni watu ambao wanarejea Kwenye fomu yao ya kile ambacho walikionyesha msimu uliopita. Baada ya kumfunga Simba, wamepata pia ushindi kutoka kwa Kagera Sugar, wanaenda kucheza na ndugu zao Tanzania Prisons, na rekodi haiko vizuri sana kwa upande wa Tanzania Prisons kwa sababu wamekuwa wakipoteza michezo yao mingi wanaokutana na Mbeya City, lakini kunaweza kuwa kuna tofauti kidogo kwa sababu tayari Mbeya City ana zaidi ya alama 30 ambazo ametimiza, na kwa mazingira hayo yuko safe, hawezi kushuka daraja.
Mbali na mechi hizo kutakuwa na mchezo wa Coastal Union na Stand United mkoani Tanga, na pia kutakuwa na mchezo kati ya Mtibwa Sugar na Ruvu Shooting mkoani Morogoro, Manungu Tuliani. Mtazamaji wa Kabumbu Show, umefika wakati wa kwenda kumpa nafasi mgeni wetu wa wiki ambaye ameweza kuzungumzia mada yetu ya leo na ligi kuu ya Vodacom kwa ujumla wake. Ni nani? Mfahamu, msikilize kisha tutaendelea.
Changamoto zipo nyingi sana, yani kiasi ambacho nikitaja naweza kanichukua siku mbili, lakini kubwa zaidi ni jinsi ambavyo kwa kweli ligi imekuwa ngumu sana. Ligi imeshonana, mtu yeyote anaweza akaporomoka bila kutegemea, bila kujali. Kwa kweli mwaka huu ligi yetu imekuwa ya ushindani sana, tofauti na siku za nyuma ilivyokuwa na nini. Ukiachilia mbali pia changamoto nyingine ambayo unakuta ni kama vile mechi zinaahirishwa ahirishwa, unakuta kama inachezwa katikati ya weekend, na mimi unacheza katikati ya siku ambapo timu zinazotoka kama mbali zinategemea kupata mapato, afu zinakuja hapa kama mjini Dar es Salaam hamna mapato tena. Kwa mfano sisi kama mechi yetu juzi tumecheza na Yanga, tulishangaa penalty ilivyotolewa, lakini kwa sababu sisi ni wana michezo, ni wazalendo, tuliendelea na mpira. Lakini kweli ni kwamba hali sio nzuri katika waamuzi. Kimsingi nadhani sasa wafike mahali tuwe waungwana, mtu ashinde kwa haki yake, tuwe fair, wazingatie hizo sheria yao ya fair play. Yaani mtu apewe kile ambacho ni haki yake. Sisi hatulamiki kufungwa wala tuogopi kufungwa, lakini kama ni mazingira ambayo yako shwari kabisa, tunaona kwamba tumezidiwa hapa, tunakubali. Ni kuhakikishia tu kwamba tunataka kuwa katika nafasi tatu bora mwakani. Tumejipanga kuwa na timu nzuri, bora na ya kisasa. Mkakati upo, vyanzo vya pesa vipo, na tuna imani tunataka tuondoe ile dhama kwamba ushindi ubingwa ni lazima iwe Yanga, Simba, Azam. Next year tunataka uje na kuguarantee kwamba lazima ubingwa uje Shinyanga. Na tumejifunza, tukawa tunafanya na mfumo wa kusoma mfumo wa ligi ya Tanzania unaendaje. Sasa tumeshaelewa, tunakwenda kukaa na management, tunatafuta sasa mbinu. Na mbinu tayari nimeshaifanyia kazi mimi kama katibu wa klabu, nimeshafanyia taratibu zote na nimeshaziarrange changamoto, tunaenda kuzitako, then lazima tuwe aidha wa kwanza au wa pili. Tuweze kucheza nje ya tatu bora mwakani. Ligi la daraja Super League, I mean, hii ligi Super League na daraja la kwanza ni vitu vili tofauti. Wametoka daraja la kwanza lakini wajue sasa wanaingia kwenye dimbwi la timu ambazo zimechujwa. Sasa kule kama ulikuwa sijui ulikuwa kituo hiko kwa wa kwanza, usitegemee huko unaenda kuwa wa kwanza. Kwa hiyo nawashauri kwamba wajipange, wakaze uzi, huku sio mchezo, ni mpira.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, huyo ni katibu wa Stand United ambaye ameweza kuizungumzia mada yetu ya leo pamoja na ligi kuu ya Vodacom kwa ujumla wake. Na hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu siku ya leo. Ulikuwa nami mwongozaji wako wa kipindi Zainabu Mwana wa Mfindama. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na wachambuzi wa soka Ali Mayai pamoja na Oscar Oscar. Shukrani za dhati ziwafikie Vodacom ambao wametupa nafasi ya kuwa hapa kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Absalom Chidiebere ni mshambuliaji wa Stand United na kuacha naye siku ya leo.
Iwe pocho. J Millions nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera, usichelewe. Tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo. Ono, amecheki, ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
In Nigeria, when I was playing football, I played Prince King Football Academy. I was sent with a manager to this country called Tanzania. So I came here in Tanzania. I was waiting for my manager. He refused to come. Then I started looking for a club by myself. I went for a different club in Tanzania, which is Dar es Salaam.
I went Villa Squad. Villa Squad, they refused to get my ITC. They tried their best, but they didn't make it. I left Villa Squad. I went to Ashanti. The same thing, Ashanti don't get my ITC. I went to African Lyon. African Lyon, they said they can't get my ITC. I have a lot of problems concerning about ITC. Then I went to Simba. When I got to Simba, I had their coach was a Digbadeni na Julio. So they asked me who is my manager. I said I don't have a manager. So from there, they sent me away. From there, I decided to, okay, let me go to Mwanza. I went to Mwanza together with my wife, which is she's the one who gave me that idea. Let's go and see his family, which is she's a Tanzanian woman. I went to Toto. When I went to Toto, I went to Pamba. The same thing story. They can't get my ITC. So after Toto, I decided to go to Shinyanga. When I go to Shinyanga, I went to Shinyanga the day Stand United were like training. I went there to just go and train. When I went there to train, the coach, the name of the coach is a Coach Fulgence. So he gave me a trial. He asked me, which position did I play? I said I play as a striker. From there, they tried to help me to get my ITC. Then I started playing Stand United in second round. I played with Stand United in the second round. When I started playing, then by God's grace, Stand United promoted to Premier League. When I promote to Premier League, I don't have another option to play with the Stand United because in the first division, I play for free for Stand United. So now in League Two, I'm playing in Stand United, which is, I was very, very happy to be with them because Stand United is like my home because they trust me and they give me the opportunity. Even the fans, they give me opportunity, they love me. Mfungaji bora ligi kuu sababu mechi sasa hivi amesha karibu kwisha. Mimi nimeanza ligi December. December nimeanza ligi December. Na ingine mchezaji ana goli 10, 10, 10 kama 4. Mtambwe, Mandawe, Okwi na Tambwe. Na mimi nayo 9. So goli mfungaji bora nitasema Mungu ana pango yake. Challenges nimekutana challenges mengi sababu ya kwanza coach Masawe anabana mimi sababu mimi najua mwenyewe, mimi najua mpira sababu changamoto nimepata hiyo hiyo tu experience, that is the experience I see, the challenges, you see, I see a lot of challenges there concerning about the coaches. From there, I thank God I started playing. Najua timu Bongo ya watatu mkubwa Azam, Simba, Yanga uko vizuri, ana hela, kila kitu hela. Kama atakubaliana contract yangu, sababu umeona Tanzania ana ugali, wali, maragi, but sina chakula ya nyumbani yangu hapa. Kwa kama mimi nitapata chakula nyumbani yangu kama hapu, fufu, umeona, egusi soup.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.